Wilaya Hanang' ni miongoni mwa wilaya tano zilizoko mkoa wa Manyara. Baadhi ya makabila yaliyoko katika wilaya Hanang' ni Wairaki, Wabarbaig au Watatoga, Wataturu na Wamasai. Makabila hayo bado yanaendekeza mila potofu kama vile ukeketaji ambao ni ukatili kwa mwanamke. Vitendo hivyo vinafanyika kwa kiwango cha juu kuliko wilaya zote nchini, hali inayofanya mkoa wa Manyara kuongoza kwa ukeketaji kwa asilimia 58. Hii ni kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika mwaka 2016. Utaona chanzo hasa cha ukeketaji huo, madhara yake, jinsi serikali na wadau wengine wanavyopambana kumaliza vitendo hivyo ili mwisho wa siku Manyara ifanane na mikoa mingine ambayo haki za mwanamke zinazingatiwa. Wahusika katika yote hayo ni wakazi wa wilaya ya Hanang', wataalamu, mamlaka na wadau wengine wanaopambana na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu.
Vitendo vya ukeketaji kwa jamii hii ya Kitatoga au ya Kibarbaig ni inaendelea kwa imani tu ambayo ni mapokeo kwamba toka mababu wali na mabibi huko walikuwa wanafanya hivyo, na kwa imani tu ambayo haina uthibitisho ni kwamba eti wasipokeketwa wasichana hawataolewa.
Sababu nyingine ni hii ya kusema kwamba kwa muda ule kusema msichana asipokeketwa mume wake atakufa. Kwanza yule atakamchukua anaweza akamrudisha. Akasema akakeketwe kwanza.
Na hata wazazi wetu ambayo tulio nayo sasa hivi wanasema usipokeketa mtoto wa kike, huyu sio mtoto wa kike na hata olewa.
Na hiyo ni mpango wa kina mama ambayo wanafanya wao, na huwezi ukashirikishwa wewe kama mwanaume, na unaweza kuta hata hujui huyu mtoto amekeketwa lini, akiwa anasaliwa au ni wa umri gani, huwezi kujua. Kwa hiyo sisi kama wanaume, sisi huwa hatujui.
Maandiko matakatifu ya vitabu vya Mungu hayaonyeshi kama ukeketaji unafaa kwa mwanamke.
Iko hivi, kibiblia hakuna maandiko yanayothibitisha kwamba mtoto wa kike akeketwe, na mara nyingi pia hata washirika wetu wanajua hilo kwamba mtoto anayekeketwa ni wa kiume na wa kike huwa akeketwi. Lakini kuna tatizo linalojitokeza hasa la maradhi. Kwa mfano, kuna ugonjwa wanaoita ugonjwa wa lawalawa. Sasa ule ugonjwa ukimpata mtoto wa kike, anaweza akapelekwa matibabu hospitali akatibiwa asipone. Lakini inapofika hiyo hatua, baada ya kuonekana kwamba kweli ni ugonjwa huo, huwa wanawakeketa kwa siri, sio kwamba wanaweka wazi. Lakini kwa upande wa kanisa, kwa kweli washirika wanafahamu fika kwamba mtoto wa kike kukeketwa haiko kimaandiko.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 34 utaona kwamba kuna bwana mmoja aliyembaka yule mtoto wa Yakobo ambaye anaitwa Dina. Sasa hakuwapendeza wale Waisraeli. Kwa hiyo ukeketaji kwa ujumla katika Biblia neno hilo halipo kabisa.
Upande wa Kiislamu, kipindi cha Mtume salama alivyoanza kuishi Madina kutoka Maka, alikuta hali ya Waarabu kipindi kile kuwa wako chini sana kimaadili. Alichokikuta na maana ukeketaji ulikuwa uko juu, lakini vile vile wanawake walikuwa wananyanyaswa, hasa mabinti wadogo walikuwa wanazikwa, walikuwa angali wachanga. Mtu akishazaa basi ilikuwa inaonekana mtoto wa kike si chochote kwenye jamii zile. Kwa hiyo Uislamu ulianza kumpa mtoto wa kike nafasi ya kwanza, Mtume akawa analinda wale watoto wasiuliwe, walikuwa ni wadogo. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wako chini sana kimaadili. Lakini vile vile pia ukeketaji ulikuwepo. Mama mmoja alikuwa anafanya, japo kwa jina limetoka kidogo, mama yule alikuwa anafanya kazi ile, lakini Mtume sema akamuita akampa elimu namna gani anafanya unyanyasaji kwa watoto wadogo, kama kuna muathiri kisaikolojia, kunyima uhuru wake kama umbile alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, kile kisaikolojia kumnyima uhuru wake ule wa kimaumbile. Kwa maana unapomfanyia ukeketaji unamnyanyasa uhalisia wa kibinadamu kama umbile alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mi kama shekhe, kwa kweli hili tendo kwetu sisi waumini ni kitendo kimoja ambacho sio kizuri, na pia katika masuala ya imani ni kwamba ni tendo moja ambalo si halali hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za imani la Kiislamu wanayetakiwa kutolewa suna ni wanaume, sio wanawake.
Kuna mitazamo mingi kuhusu vitendo vya ukeketaji kutokwisha haraka wilayani Hanang'.
Katika jamii yetu, kwa asili yetu, mwanamke kama hajatahiriwa haolewi. Hii ndio kitu cha kwanza ambacho inazuia hii kitu kutokwisha. Na njia nyingine ambazo inakataa kuisha sasa hivi, wameacha kutahiri watoto wakiwa wadogo. Huko nyuma walikuwa wanatahiri baada ya mwanamke kuzaa miezi miwili au mwezi mmoja tayari mtoto anakeketwa, lakini kwa sasa wameacha ile tabia kwa sababu kwenye kliniki wanakaguliwa. Kwa hiyo wanaacha mtoto anapotimiza miaka miwili mitatu ndio anaenda kumkeketa. Na mbinu nyingine ambayo sasa hivi imeweza kugundulika, ambazo sasa hivi sisi tumeweza kuona, mtoto wa kike anachukuliwa, aidha anapelekwa kwa shangazi mahali popote, anaenda anakeketwa kule, mwisho yake anarudi, wao wanasema ameenda kusalimia shangazi yake. Kwa hiyo hii ni mbinu nyingine ambayo jamii imeweza kupata, hasa kina mama wanapeleka kwa ndugu zao, alafu wanawarudisha.
Kwa wale walioshuhudia madhara ya ukeketaji, wanathibitisha mila hii ni ukatili kwa mwanamke.
Hawa jamaa waliokeketwa ni watu ambao kidogo wanapata shida, kwa sababu kwanza ni kama wanaumia wakati wanafanya kitendo kile cha ndoa, hata kama ni mke wako, sababu bahati nzuri ambayo mke wangu yuko hapa, utafikiri ni raha, kumbe ni shida, kumbe ni maumivu, kwa sababu ile kitu inakuwa huwa ina taratibu zake. Nafikiri ilivyoumbwa na Mungu, sijui huwa inaitanuka wakati wa kuzaa au na kujirudisha nini, lakini katika hali ya keketo basi inakuwa kovu, alafu wanaumia. Alafu wale wengine ambao hawajakeketwa unakuta ana raha na anajisikia, lakini hawa sijui mpaka uhamasishe kiasi gani.
Shuhuda hizi ni dhahiri kuwa ukeketaji ni uonevu kwa mwanamke.
Niliwahi kuchanika vibaya wakati wa kujifungua na nilipata shida sana, nilitokwa na damu nyingi ambaye iliwapa hata wahudumu waliokuwa wananihudumia, iliwapa shida kwa ajili ya kunisaidia kuzuia ile damu inayotoka. Ilikuwa ni uzao wa tatu.
Dalili zilizonipata mimi labda kwa vile tu ninavyosema kuwa hisia za mtu hazimpati kwa haraka. Alafu pili, kujifungua, kwenda kujifungua unapata maumivu makali kwenda kujifungua.
Kwa mwanamke ambaye hajakeketwa kwa jamii hii, huonekana kama ana mapungufu ambayo humpunguzia uthamani wake.
Kimsingi kwenye jamii ya Kitatoga au Kibarbaig, jamii yetu kihalisia huwa wanamuona ni mtu wa ovyo ambaye hafai, kwa sababu kwa huko nyuma, ingawa sasa kwa sasa huwezi kuwajua tena kwa sababu kuna kundi la wasomi na watu ambao wameenda madhehebu ya kidini, lakini kwa ile jamii halisi ambayo haijaelimika ni anaonekana ni mtu ambaye kabisa ana nuksi, ni hana faida. Yaani yupo tu lakini ni mtu, lakini sio mtu kamili.
Kwa familia zilizoanza kuelimika kuhusu swala la ukeketaji, mila hii kwao haina mashiko.
Kama mimi hapa sijakeketwa, nasikia tu kwa wengine, na nimesikia pia ina madhara makubwa sana kwa wenzetu, japokuwa si hatujafanyiwa, lakini nasikia ina madhara makubwa sana katika familia yake, itakuja kumpa tabu.
Tuambie, unafikiri kwa nini wewe hujafanyiwa wakati unaishi kwenye jamii ambayo ndo inaendekeza hizo mila?
Mimi makaka zangu walikuwepo karibu, kwa sababu wamesoma soma kidogo, sasa wakawa wanakataa hilo swala. Walivyoondoka sasa, mimi si nimekuwa mkubwa, siwezi kupelekeshwa. Ndio maana mimi mwenyewe tulikataa, lakini kweli hadi kuna wengine wamepelekwa, kuna wengine kweli wamekeketwa, majirani zangu nini kipindi hicho, lakini kwa sasa hilo limekoma, sioni sasa hivi wanaokeketa.
Wanaume wenye umri unaohitaji mahusiano zaidi ya kimwili wanauona ukeketaji kama kikwazo cha kuimarisha upendo na wenzi wao waliofanyiwa vitendo hivyo.
Mimi kama kijana, mwanamke ambaye nampenda ni yule ambaye hajakeketwa,
Huku kuna nini ile nini? Na simu.
kwa sababu yule anakuwa na hali ile ya mvuto kwangu mimi katika, niseme kwamba katika hali ya ndoa. Kwa hiyo katika kile kitendo atakuwa ana mvuto wa aina yake ambayo Na ufahamu mimi binafsi.
Ngariba wengine wanaohusika na ukeketaji wanaona vitendo hivi bado vina thamani kwa mwanamke.
Wewe ni ngariba?
Yey.
Ge sanda dibi gisa ge yil ge ga sa gitisa ko ngo yila dibi ge na kwahit mi gide abage ga sa kesi.
Sasa mzuri sana. Hii mzuri sana. Kazi hiyo mzuri sana. Mzuri sana.
Kipindi hiki kimevuka mipaka kutoka Manyara hadi mkoa wa Singida, ambako inasemekana ngariba wengi ndiko wanakotoka. Lakini wapo walioelimika na kuachana na vitendo hivyo. Ukeketaji si kukidhi matakwa ya mila pekee, pia ni kipato kwa wahusika.
Nilikuwa napewa vimbuzi, alafu nikimkeketa huyo mtoto, familia hiyo itakuwa inanijali. Alafu naweza nikaomba hata msaada wa wakati wa kulima ukifika, baba mtu ataalika wenzake, wanaenda kumlimia ngariba ambaye ni mkunga. Kwanza moja nimemzalisha mke wake, baadaye nikamtengenezea binti akae vizuri, ndo mambo kama hayo ndio yalikuwa yanatusaidia kiuchumi.
Mamlaka na wanaharakati mbalimbali wanaopinga vitendo vya ukatili wa kijinsia wanaona ukeketaji kama janga ambalo linahitaji jitihada za makusudi kuhakikisha linamalizika. Takwimu kuhusu hali ya ukeketaji kwa wilaya Hanang' zinaonyesha kuwa vitendo hivyo viko kwa kiwango cha juu ambacho hubainishwa rahisi kwa wanawake wanaojifungua hospitalini.
Kiukweli hapa wilaya ya Hanang' wanawake wengi wamekeketwa, naweza nikasema 99% wamekeketwa, kwa sababu ukichukua rosta ile ya uzazi, column ya FGM kuanzia juu mpaka chini utakuta ni ndio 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 ndio, yani amekeketwa, yani inaku ndio amekeketwa, ndio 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 ndio. Kwa unaweza ukafunua hata peji mbili tatu bado hujakuta hapana. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa sana, bila kujali ni umri gani huyo mama aliyejifungua nao au ametoka eneo gani katika wilaya ya Hanang'.
Je, kitaalamu nini madhara hasa yanayosababishwa na ukeketaji?
Madhara ya kwanza ni kupata maambukizi kama tetenasi, kwa sababu zoezi zima la ukeketaji linafanyika katika mazingira ambayo sio masafi kwa kufanya upasuaji kama ambavyo kanuni za afya zinahitaji. Kwa hiyo utakuta wanamkeketa mtoto au mwanamke kwa kutumia kisu au kiwembe ambacho hakijafanyiwa usafi. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa yule aliyefanyiwa ukatili kupata, aliyefanyiwa ukeketaji kupata maambukizi kama tetenasi na magonjwa mengine ya kuambukiza, hasa kama kisu hicho au kiwembe kikitumika kwa mtu zaidi ya mmoja, kwa sababu tunaona wanakeketa watoto na siku hizi kuna watoto wanazaliwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kama kiwembe ni kimoja kikitumika pia kwa watoto zaidi ya mmoja, wanaweza pia wakaambukizwa. Na madhara mengine ni kupungukiwa au kuishiwa damu. Hii inatokana na yule ngariba anavyofanya ukeketaji, hana elimu yoyote kuhusu human body anatomy, kwamba hapa ninapokata nakata mshipa wa fahamu au nakata mshipa wa damu. Kwa hiyo anachofanya ni kukata. Kwa anapokata wakati mwingine anakata mshipa wa damu. Anapokata mshipa wa damu ndio pale utakuta yule aliyefanyia ukeketaji anavuja damu nyingi kwa muda mrefu. Na katika kitendo hiki cha kuvuja damu wengine wanaweza hata wakafariki, kwa sababu kitendo kinafanyika kwa siri. Kumbe hata huyu mhanga akiwa anavuja damu sana hapelekwi katika huduma za afya.
Binti aliyekeketwa hana mahisia ya tendo la ndoa. Hiyo nathibitisha ni kweli. Na sio tendo la ndoa tu, hana hata yale mahisia na ule uwazi wa kujibu maswali hata darasani. Hata mwanafunzi akiwa darasani aliyekeketwa ni tofauti sana na yule ambaye hajakeketwa. Hata nyumbani sasa hivi mimi niliyepata elimu nimegundua hata nyumbani wale ambao waliokeketwa na huyu ambaye hajakeketwa ni tofauti. Huyu ambaye hajakeketwa amejitegemea, anajibu maswali vizuri na ana ile uwezo wa kujimiliki mwenyewe, tofauti na huyu ambaye amekeketwa ni mkimya saa zote. Na ndivyo uhalisia wa babu zetu walivyokuwa wanataka. Maana wao wanashuhudia, tunaendaga kwenye mikutano, ukiwauliza wanasema sisi tulitaka mtoto wa kike, sio kwamba akiulizwa kitu yuko hivi, anajibu kwa kuinama.
Mtazamaji, baada ya kusikia madhara ya ukeketaji na baadhi ya sababu zinazotajwa na wakazi wa wilaya hiyo ya Hanang' kuwa ndizo zinachangia mila hiyo kuendelea, na hapo ndo tunafikia sehemu ya kwanza ya makala hii ya ukeketaji wilayani Hanang'. Sehemu ya pili ya kipindi kijacho Tutaangalia jitihada zinazofanyika za kuhakikisha mila hii ya ukeketaji wilayani Hanang' inatokomezwa.